Rugemalira apeleka madai ya shilingi trilioni 61 aidai serikali. Shirika la ndege la ATCL ladaiwa takriban shilingi bilioni 8 na serikali inatakiwa kuzirejesha zilizotolewa bila utaratibu. Yapata mwezi mmoja uliopita, TanAfrica ilitoa habari yenye kichwa cha habari kiendacho sakata jipya Rugemalira kuishtaki serikali. Hayo ndiyo ambayo yametimia. Taarifa iliyotolewa na kuchapishwa kwenye gazeti pendwa la Daily News la tarehe 30 ya mwezi wa 10 mwaka 2021 ilikuwa ni siku ya Jumamosi. Taarifa yenye kichwa cha habari kilichosomeka Rugemalira files application over 61 trillion losses. Kwa lugha ya Kiswahili adhimu ni Rugemalira apeleka kesi ya upotevu wa shilingi trilioni 61. Ikiwa kama Rugemalira atafanikiwa kupata ushindi dhidi ya madai yake haya yanayoikabili serikali, basi ni wazi ni Watanzania hawa ambao leo wanahaha mchana kweupe wakitafuta ni wapi pa kutafuta riziki zao, huku wakifukuzwa katika maeneo walioyazoea kama wakimbizi ndani ya taifa lao. Ndio hao watakaowajibika kulipa fedha hizi, huku wakiwaacha wanaopiga mwingi wakiendelea kuneemeka na kubadilisha ndege kila itwapo leo. Kinachoonekana mbele yako ni aina mpya ya upigaji unaoandaliwa na watendaji wa Mheshimiwa Rais Samia Suluhu kwenye idara ya usafirishaji kwenye eneo hili la ATCL. TanAfrica tulikutana na taarifa iliyosomeka Air Tanzania told to repay illegal state bailout. Tafsiri fupi kwanza, tukianzia kwenye neno bailout. Bailout ni pesa ambayo unaitoa kwa ajili ya kumsaidia mwingine anayetaka kuanguka. Aidha anaweza kuwa ni mtoto wako ama anaweza kuwa ni ndugu yako ama kampuni yako ama shirika lako. Shirika la ndege la ATCL Tanzania ndilo ambalo linadaiwa kulipa fedha hizo, na anayedai fedha hizo ni serikali ya awamu ya sita chini ya Mama Samia Suluhu. Na sababu ya serikali hiyo kudai fedha hizo kutoka kwenye shirika la ndege la ATC ni kwamba wanasema eti fedha hizo zilizotolewa kwa ajili ya lengo la kulikomboa shirika hilo hazikufuata utaratibu wa mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Ili uweze kuisoma na kuipata habari hiyo kwa kina, basi utaingia kwenye tovuti ambayo inaonekana pichani ili uweze kuisoma habari hiyo na kujionea yale yaliyoandikwa kuhusiana na sakata hili la DENI la ATCL dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. TanAfrica inayo maswali machache ya kuyaelekeza kwa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania chini ya Mama Samia Suluhu Hassan mara baada ya habari hii. Swala la kwanza, je, ni watendaji wa serikali ya awamu ya sita wakimhujumu rais wa awamu ya sita Mama Samia Suluhu Hassan? Swali la pili, ni utaratibu duniani kote kwa serikali za mataifa husika kusaidia makampuni ama mashirika yanayotoa huduma kwa wananchi wake kifedha mara baada tu ya kuona kama kuna hali ya sintofahamu ama kuporomoka ama kufa kwa kampuni ama shirika husika. Je, serikali ya Tanzania inapata wapi uhalali wa kulidai shirika la ndege la Tanzania madai haya ya takriban shilingi bilioni 8 za Kitanzania, hali wanajua ni serikali yenye wajibu wa kusaidia mashirika yake ili yasiweze kufa? TanAfrican TV inayo wito kwa Watanzania na serikali yao kuhusiana na sakata hili. Bodi ya shirika la ATCL, msemaji mkuu wa serikali kuja bayana kuwaeleza Watanzania ni nini hasa kinachofanya serikali kuitisha ama kudai fedha hizi. Ama swali tulilonalo kama TanAfrica ni kwa nini serikali idai fedha hizi sasa na sio kipindi kingine chochote? Jambo jingine lililotukuna masikio yetu, kiwango cha fedha kilichotumika kununua ndege na serikali ni kikubwa kuliko kiwango ambacho serikali inakariri imewapatia hawa watu wa ATCL. Ndipo hapa tunapohitaji ufafanuzi wa kutaka kufahamu hasa ni nini kilichokuwa kikiendelea. TanAfrica inayo imani kubwa ni msemaji wa serikali pamoja na bodi ya ATCL ambayo inafahamu kwa undani taarifa hii itakuja na kuja kuwahabarisha Watanzania.
Ili waweze kufahamu ni nini hasa kilicho nyuma ya pazia ambacho Watanzania hatukifahamu. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Simon Mzwanda wa TanAfrica TV.
Na mie mtu anayeniambia, anayenikosoa nampenda zaidi kuliko anaonisifia. Kwa nini? Kwa sababu mtu anayekusifia maana yake wewe unakuwa hujui kama unakosea, sifa tu. Na wakati mwingine mtu anakusifia kwa sababu anataka kitu kwako basi. Lakini mtu akukosoe na akuonyeshe njia, tusende hivi, twende hivi, tutafikia unapotaka.